Sababu tano zinazofanya wachezaji wa Yanga kutaka kuhamiwa. Naam, habari, nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanya wachezaji wa Yanga kutaka kununuliwa na timu ya Simba. Ni jambo ambalo linaweza kukufanya wewe ukashangaa, lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa Yanga wengi wao wanataka waweze kusajiliwa na Simba kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Na kama wewe ni mtu ambaye umefuatilia ushangaa au utakutana na message ambazo zinazungumzwa na msemaji wa Simba kudai kwamba wachezaji wa Yanga wanamsumbua kutaka kusajiliwa na Simba. Kwa hiyo jambo ambalo nitaweza kukusogezea ni sababu ambazo zinafanya wachezaji wa Yanga kutaka kusajiliwa na timu ya Simba. Sababu ya kwanza ni kujua kwamba Simba uongozi wake ni uongozi ambao ni madhubuti. Ukweli ni kwamba uongozi wa Yanga ukilinganisha na uongozi wa Simba, uongozi wa Simba ni uongozi ambao ni madhubuti. Yaani katika swala la kutoa fedha kwa ajili ya kuwaneemesha wachezaji ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inakuwa inawafanya wachezaji wa Yanga kutaka kusajiliwa katika klabu ya Simba, na ndio maana ukifuatilia utakutana na message tofauti tofauti za wachezaji wa Yanga kutaka kuhamia Simba. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wachezaji wa Yanga kutaka kuhamia Simba. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kujua kwamba msimu unaokuja watafungwa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linawafanya wachezaji wa Yanga kutaka kuhamia Simba kwa sababu wanajua kwamba msimu unaokuja Simba haitakuwa na huruma, yaani Simba itakuwa inapiga vibaya ovyo. Kwa hiyo wanajua kwamba watapata fedhea. Kwa hiyo wanatumia hiyo nafasi au hiyo sababu kutaka kuhamia Simba ili wasiweze kupata fedhea. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kuwa na mashabiki ambao wako tayari kwa namna moja ama nyingine, hata kama watakuwa wanafungwa, lakini bado wanaishabikia vile vile. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wachezaji wa Yanga kutaka kusajiliwa Simba, kwa sababu wanajua kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wapo kufa na kupona, yaani haijalishi utawafunga, haijalishi timu itafanyaje, lakini bado wako nayo. Kwa hiyo hii ni pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wachezaji wa Yanga kutaka kusajiliwa Simba kutokana na mashabiki wa Simba kuwa na umoja, hata kama wanapokuwa wanafungwa au hata kama timu inaposhindwa kuleta matokeo mazuri, basi wanakuwa wanaishabikia vile vile. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni sababu ya uongozi au uongozi wa Simba kutoa bonus kwa wachezaji. Ni kwamba katika uongozi wa Simba tunaona kabisa kwamba ni uongozi ambao unatoa bonus kwa wachezaji. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana inayofanya Yanga au wachezaji wa Yanga kutaka kusajiliwa Simba kutokana na bonus ambazo wanakuwa wanazipata wachezaji wa Simba. Ukweli ni kwamba Yanga ni kweli inafanya vizuri, lakini kwa uongozi wao hawatoi bonus. Kwa hiyo hii inafanya wachezaji wengi wa Yanga kutaka kusajiliwa Simba kutokana na bonus ambazo Simba au uongozi wa Simba unakuwa unazitoa kwa wachezaji. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni sababu ya mtu mwenyewe utashi wake kutaka kuchezea Simba. Unajua Simba ni mojawapo ya timu ambayo ni kubwa sana na pia ni mojawapo ya timu ambayo ina mafanikio makubwa sana kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unakuta mtu anachezea Yanga lakini ndani ya nafsi yake anatamani aweze kuichezea Simba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wachezaji wengi wa Yanga kutaka kuichezea Simba kutokana na mapenzi yao kuwa Simba. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wachezaji wengi wa Yanga kutaka kuweza kusajiliwa na Simba. Kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.